Tuko katika sehemu ya wudhu, na katika sehemu hii tulikuwa tukiangalia sehemu yake ya pili, yani fadluhu. Katika kuendelea kutaja fadhila za udhu tulifikia sehemu ya dal. Imepokewa hadithi kutokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ata al-maqbarata faqala, Bwana Mtume alikwenda makaburini. Alipofika makaburini, kama kawaida ya sunna yake Mtume ni kwamba alisema assalamu alaikum dara qaum mu'minin, yani amani iwe juu yenu mji huu wa watu wenye kuamini. Wa inna, na hakika sisi, insha Allahu bikum, apendapo Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi huko, an qaribin lahiqun, kutokana na siku za karibu tutakutana. Wadadtu, kisha Mtume akaendelea kusema, kwa hakika nimetamani mimi, lau anna qad ra'ayna ikhwanana, laiti sisi kama tungeliwaona ndugu zetu. Alipotamka maneno haya Bwana Mtume alikuwa na masahaba akafuatana nao. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume, qalu awalasna ikhwanuk, kwani sisi hatukuwa ni ndugu zako ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akawajibu, antum ashabi, nyinyi kwa hakika ni masahaba wangu. Daraja mlionayo nyinyi mnaoishi pamoja nami, nyinyi ni masahaba wangu mnaitwa. Wa ikhwanuna, na ndugu zetu kwa hakika, alladhina lam ya'tu ba'd, hawajaja bado. Qalu, hapo masahaba wakasema kumuuliza Mtume, kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'd, vipi utaweza kumtambua aliyekuwa hajaja bado? Min ummatika ya Rasulullah, katika umma wako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, hapo Mtume akasema, araaita, kwani unaonaje wewe mtu, lau anna rajulan lahu khayl, lau kama mtu anaye farasi wake, farasi huyo ghurran muhajjala, ana memetuka viungo vyake, yuko safi kabisa, ametakata meupe, viungo vyake vinang'ara, miguu, kipaji cha uso. Baina dhaharai khailin, ikiwa farasi huyo anaomemetuka viungo ametokeza baina ya farasi wengine wawili ambao hali ya viwiliwili vyao vinaonekana duhmin buhmin, ni vyeusi ambavyo vimechakachaka, na yule mwingine anang'ara mweupe. Je, kama atakaa katikati ya farasi wawili weusi wamechakachaka, alla yaarifu khailahu, hivyo ndo mtu huyu mwenye farasi anayong'ara hatuweza kumtambua farasi wake? Qalu, masahaba ambao wengi wao ni wapandaji wa farasi, wanakwenda vitani, wanawajua farasi walivyo. Kwa mfano huu moja kwa moja waliungana naye Bwana Mtume wakasema, bala ya Rasulullah, kwa nini mjumbe wa Mwenyezi Mungu wasiwatambue? Atatambua tu farasi wake. Kwa hali kama hiyo atamtambua farasi wake lazima. Qala, hapo Mtume akasema, basi kwa mfano huo, fa innahum yatuna ghurran muhajjalina, na hakika hao ndugu zangu ambao bado hawajaja, mimi nitawatambua yaumul qiyama, nikikutana nao tu nitajua yule na yule ni katika watu wangu, ndugu zangu, kwa sababu watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ghurran muhajjalina, wanamemetuka viungo nao vile vile, min alwudhu, kutokana na athari ya kutawadha udhu, zile sehemu ambazo zikitiwa udhu, uso, mikono, sehemu za kupaka maji kichwani, miguuni, zitakuja zile zinang'ara ajabu, nami nitawatambua ndugu zangu kwa sifa hii. Hii ni hadithi mojawapo ambayo ya kutaja fadhila za udhu. Sisi tukizungumza udhu, kama tulivyosema darasa iliyopita, anaweza mtu kutia suala labda hivyo, katika karne kama hii Uislamu umri wake una miaka leo takriban 1414 tokea Mtume kuhajiri Maka kwenda Madina. Hivyo bado watu na kafitako wanazungumza habari ya udhu? Jawabu naam. Tena iko haja ya kuzungumza sana udhu. Kama utauona kitu cha upuuzi, basi tukiingia katika huo udhu wenyewe namna ya kutawadha, pengine huenda nikatokezea mimi au mwingine nikajikuta niko zero katika kutawadha, kumbe sijajua bado kutawadha, kujiandaa kumkabili Mwenyezi Mungu kwa swala, kumbe bado hajajua mtu, na siku chungu nzima anaswali. Bwana Mtume kamrejesha mtu ambaye katawadha shaghala baghala, ameondoa njiani, kamwambia rejea ukatengeneze uzuri udhu wako, kwa sababu wewe hutawadha bado. Kama tutavyoona mbele huko, utaona kama jambo dogo tunazungumza, lakini kubwa mno. Na hii ni katika hadithi ni kutaja moja katika fadhila zake kubwa sana udhu, ni kwamba atakuja mtu mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, dalili alama yake aliyonayo, identity, ni kwamba anaanza kuonekana kwamba anang'ara katika viungo vyake vya kutawadhia. Aliyokuwa hana desturi ya kutawadha kwa ajili ya swala, hatotoka kaburini mwake akawa sifa hii ghurra muhajjalina. Basi tutakwenda kuangalia namna ya kutawadha fardhu za udhu huko, tutaona namna gani mambo yalivyo. Bali unaweza kukuta Waislamu wako Makkata al-Mukarrama wamekwenda kutekeleza nguzo ya tano ya hija, nguzo ya tano ambayo ni ibada ya hija, nguzo ya tano ya Uislamu. Unaweza kumkuta mtu anatawadha, lakini sivyo kabisa udhu unavyotakiwa. Tutaona baadaye tunakwenda mbele huko namna gani kutawadha. Kwa hivyo si jambo dogo, ni jambo kubwa, nataka kutegewa masikio vizuri, nataka kushughulikiwa sana, kwa sababu ndiyo chombo cha kuingia kwenye ibada hicho. Imekushawekwa kwamba Mwenyezi Mungu haikubali swala ya mtu kama hana udhu mpaka atawadhe vyema. Ikiwa Mwenyezi Mungu haikubali swala ya mtu mpaka atawadhe, yatosha kukufahamisha kwamba kitu hichi udhu ni kitu kikubwa sana. Hizi sasa ni katika fadhila zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambia masahaba ya kwamba basi umati wangu utakwenda siku ya Kiyama katika sifa hizo, kisha Mtume akaendelea kusema si hayo tu, wa ana faratuhum ala alhaudhi, na mimi nitawatangulia umati wangu kwenye hodhi. Mwenyezi Mungu atanipa hodhi lenye maji yenye kutuliza kiu, maji ya ajabu kabisa. Nitawatangulia umati wangu na ngojea pale Haudh al-Kauthar. Katika hodhi hilo Waislamu wanatakiwa wamuombe Mwenyezi Mungu kwa hakika, wamuombe Mwenyezi Mungu awaruzuku kinywaji, kinywaji ambacho akionja mtu tone moja tu hataonja kiu maisha yake. Waombe kwa Mwenyezi Mungu, wamwambie waskina ya Rabbi, tunyweshe sisi ewe Mwenyezi Mungu katika hilo hodhi ambalo mtume atapewa, sharbatan, kinywaji, haniatan, cha kufurahisha, la nadhmau ba'daha abadan, tusijipata kiu tena milele. Katika baadhi ya riwaya imekuja wako watakaokuwa wananyweshwa hapo na makhalifa wa Mtume, kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, na wako ambao Mtume mwenyewe atakuwa anawanywesha, na wako watakuwa wanaona tu vyombo vimeshafika kinywani, anaambiwa mtu kunywa, hajui wapi kinatoka, nani anawanywesha, mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa takrima zake. Wako wengine watakuwa wananyweshwa tu, yategemea hayo kutokana na daraja zao zilivyokuwa. Mtume akasema nitawatangulia mimi kwenye hodhi. Ala, tambueni, la yudhadanna rijalun an haudhi, watasongomana watu kwenye hodhi langu wanagombea kupata kinywaji hicho, maana kutakuwa na kiu ambayo haijapata kuonekana mfano wake. Watakuja watu pale waliokuwa ndio na waliokuwa sio, wanataka waonje pale maji angalau. Kama yudhadu albair, kama wanavyosongana nyumbu, ngamia, Addalu, aliyepotea, anadihim, wakati wanapomfuatia mhitaji wao kwa kumuona ghafla. Ala, sikilizeni, mimi nitawaambia umati wangu, halumma, njooni huku umati wangu, mimi niko huku. Fayuqalu, lakini kwa bahati hapo nitajibiwa, patasema niambiwe, innahum badalu ba'daka, hao wengine wamebadilisha dini baada ya wewe Muhammad kuondoka duniani, wamefanya vingine, zile suna zako zikawa ni uzushi na ule uzushi ukawa ndio sunna, wao unaowaita wengine si wao. Fa aqulu, nami nitasema wakati huo, suhqan suhqan, nikupotelea mbali, nikupotelea mbali, yani alaanike, alaanike, kila aliyebadilisha mwendo wangu basi na alaanike. Rawahu Muslim, hadithi hii amesimulia Muslim. Sasa tunaingia sehemu ya tatu ya udhu, faraidhuhu, fardhi zake. Sasa lazima za udhu. Lilwudhui faraidhun wa arkanun, kwa ajili ya huu udhu ziko fardhi zake na nguzo zake. Tatarattabu minha haqiqatahu, ambazo hizo ndizo zinazoweza kupangiliza hakika yake udhu, ikawa huu ndo udhu wenyewe pindi zikitekelezwa hizo fardhi zake na nguzo zake. Lilwudhui faraidhun, kwa ajili ya huo udhu ziko fardhi maalum, si kama mtu atajitawazia tu. Wa arkanun, na ziko nguzo maalum. Tatarattabu minha haqiqatahu, hizo ndizo zitakazoweza kupangiliza hakika yake udhu ukapatikana. Idha takhallafa fardun minha, pindi kama imeachwa, pindi kama imekaa upande fardhi mojawapo tu katika hizo, la yatahaqqaqu, hautokuwa na hakika udhu huo, wala yu'taddu bihi shar'an, na wala hautohesabika kwamba huo ndio udhu wenyewe wa kusalia kisheria. Wa ilaika bayanuha, na sasa kwako wewe hufuatao ni ubainifu wake hizo fardhi za udhu. Alfardhu alawwal, lazima ya mwanzo katika kutawadha, an-niyatu, ni kutia nia. Sio kama mtu atakaa kwenye maji mferejini tawadhia tu basi, eti ipite nia moyoni, hapo ndio udhu utakuwa umetimia barabara. Al-awwalu an-niyya, fardhi ya mwanzo ya udhu ni nia. Wa haqiqatuha, na hakika yake hiyo nia, al-iradatu, ni kutaka. An-niyya, nia hakika yake al-irada ni matakwa maalum, al-mutawajjiha, matakwa ambayo yanaelekeza nahwa al-fi'li, upande wa kitendo. Ni matakwa maalum ambayo mtu anaweka moyoni mwake kuelekea kwenye kitendo fulani. Ibtighaa ridha Allah ta'ala, kwa kutaraji kupata radhi za Mwenyezi Mungu mtukufu, wa imtithali hukmihi, na kutekeleza hukumu zake. Wa hiya amalun qalbiyun, na hiyo nia ni kitendo cha moyoni. Wa hiya ay nia, na hiyo nia amalun qalbiyun mahdhun, ni kitendo cha moyoni tu basi. La dakhlu lisanu fihi, ulimi hauingii kabisa nafasi hiyo, hauna nafasi, hauna chance, hauna kipengee cha kupenya. Nawaitu sunnat alwudhui, nawaitu fardhi alwudhui. Na si udhu tu peke yake, hata katika sala hakuna nafasi ya ulimi. Nawaitu usalli fardha dhuhuri arba rak'atin kadha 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 kadha. Hata katika siyam, nawaitu sawma ghadin an adai fardh ramadhani kadha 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 kadha. Hata katika hija haikuja hadithi hata moja, hata mbovu, hata ya kupita kuokota okota dhaifu nyonge, yenye kuonyesha kwamba Mtume kafundisha namna ya matamshi ya kutamka mtu anapokusudia kitendo cha ibada. Ama nia lazima iwepo. Ikizungumzwa habari ya kwamba hakuna matamshi, wengine wanafahamu vibaya, wanasema kwamba watu fulani wanakataza watu wasinuie. Kuna ibada kuwa haina nia? La, hatuzungumzi kwamba mtu asinuie, nia ipo. Na hiyo nia ni fardhi ya mwanzo katika hii subject tunaendelea nayo ya wudhu. Lakini wa hiya amalun qalbiyun, anaotamka maneno hayo ni mwanachuoni aloandika kitabu Fiqhu Sunna kiliokubalika na Rabitatul Alam, lojna ya Jamhuri ya Maulama katika Uislamu, wamekitambua kitabu chake, wamekikubali kisambazwe duniani kwamba ndivyo barabara alivyoandika. Sayyid Sabiq anazungumza kwamba hakika ya nia ni kazi ya moyoni, amalun qalbiyyun la dakhlu al-lisan fihi, hauingii ulimi ndani yake nia, hauna nafasi. Maneno hayo anathubutu kutamka hivyo. Watalaffudhu biha, na kuitamka hiyo nia, ghairu mashru'in, si jambo ambalo limewekewa sheria kidini. Wanavyuoni wengine wanatamka waziwazi watalaffudhu biha bid'a, bali ya kusema ghairu mashru'in, wanatamka waziwazi, wanasema kuitamka nia ni uzushi, kwa sababu hicho kitendo cha ibada na hakitokani na Mtume. Na anaweza mtu kupewa challenge hasa kama atagundua namna ya maneno ambayo Mtume kayafundisha ya kukusudia kwenye kila ibada, akatafuta aseme kwamba haya hapa yametokana na Mtume haya, kama atayakuta ndani ya kitabu ambacho kinazungumzia hadithi za Mtume, japo kuwa hadithi iliyokuwa masnadi yake kidogo iko chini, dhaifu hivi hivi, hatakuta hivyo, bali atakuta miftahu ya sala ni takbir. Kifungulio cha Mtume cha sala ni tamko la Allahu Akbar. Baada ya kutawadha kuelekea kibla, ufunguaji wake utakuta mbele huko ni Allahu Akbar, hakuna maneno mengine yanaanzia nyuma. Na kwa hivyo hapa katika udhu vile vile nia ni fardhi ya mwanzo, lakini kuitamka hayakufundishwa hayo na Mtume. Wale wanavyuoni walioandika vitabu wakaweka kwamba kutamka nia mtu atamke namna kadha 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 kadha, hatuwezi kuwatia lawamani moja kwa moja, kwa sababu ilikuwa lengo lao labda kufundisha watu wadogo. Na mtoto mdogo huwezi kumwambia kwamba nia ni moyoni mwako, hawezi kujua nini maana nia kuweka moyoni. Inabidi pale uzoeze moyo wake kumwambia maneno, sema nanuia, nawaitu nawaitu, sauma ghadin sauma ghadin, yani nanuia kufunga kesho, fardhi shahri Ramadhani, fardhi shahri Ramadhani. Lakini jitu zima na akili yake kuwekwa msikitini ndo hawezi kuondoka hapo. Funga yake anaitakidi kwamba haitokuwa kesho mpaka anuizwe nawaitu nawaitu, sauma ghadin sauma ghadin. Yani tafsiri yake ni kwamba nanuia nanuia kufunga kesho, kufunga kesho. Hivyo wewe hujajijua kesho utafanya nini mpaka mtu afunje hivyo. Na ndiyo maana Bwana Mtume hakuweka matamshi maalum, kaweka ni kitu ambacho siri baina ya mja na Mola wake. Ulimi hauko katika nafasi ya kukusudia. Anaweza mtu akatamka maneno kumbe akawa hayamo katika moyo wake. Unaona mambo? Na ndiyo maana kutamka hapo hakuna maana. Na ndiyo maana Mtume akakufundisha mambo hayo. Kila aliloleta Mtume katika dini kulifundisha, ujue kwamba halina thamani. Yenye thamani ni yale ambayo Mtume kaja nayo. Kwa hiyo nia ipo na ndiyo fardhi katika kila kitendo. Mtu hawezi kupata thawabu kama hajaweka nia. Lolote alilofanya mtu, ikiwa nia yake kuonesha watu, atalipwa kwa kuonesha watu. Ikiwa nia yake asifiwe, atasifiwa na watu. Ikiwa nia yake ni mali, atapata hiyo mali duniani, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kitu akhera, kwa sababu hakuweka makusudio yatakiwayo. Katika kitabu cha Riyadhus Salihin, kama mnakumbuka, tumepita mlango wa mwanzo kabisa, babu ikhlas wa ihdari niyya, mlango wa kutakasa nafsi na kuhudhurisha nia yake mtu moyoni, fi jamii afalihi, katika mambo yake yote yaliyokuwa ya dhahir na ya siri, anadhihirisha mambo moyoni mwake, hapo ndipo atapata kulipwa. Basi watalaffudhu biha ghairu mashru'in, na kuitamka hiyo nia si jambo ambalo limewekewa sheria. Wa dalilu fardhiyatiha, na dalili ya ulazima wake kwamba nia lazima iwepo moyoni, hadithi Umar radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Sayyidina Umar, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, dalili ya kwamba nia ni lazim, hadithi ya Sayyidina Umar kwamba Mtume kasema, innamal a'malu binniyati, hakika ya amali zote anazozifanya mja kwa kutaraji kulipwa thawabu itategemea nia yake aliyokuja nayo. Si matamshi, binniyati ni kwa nia.
Anafasiri chini hapa, innamal a'malu binniyati, ay yani innama sihhatuha binniyati, hakika ya kusihi hizo amal ni kwa sababu ya nia. Fal amalu biduniha, amali yoyote itakayotendwa bila ya kuwepo nia, la yu'taddu bihi shar'an, haitohesabiwa amali hiyo kwamba ndio kisheria. Sheti ipatikane nia. Hatuzungumzi kwamba hakuna nia, tunazungumza hakuna matamshi. Hatuyasemi sisi maneno hayo, wameandika watu wenye kutegemewa. Hichi ni kitabu Fiqh Sunna, ameandika Sayyid Sabiq, na kila aliyeandika kitabu cha hadithi basi ukifungua utakuta habari kama hizi. Si yeye huyu, si Albani, si kina Ibn Taymiyyah, si kina nani. Wanapozungumza habari ya nia moja kwa moja wanaweka waziwazi kwamba kutamka ni kitu ambacho hamna katika sheria, na wengine wameweka waziwazi ni uzushi kabisa, na si jambo lenye kukubalika mpaka kwenye akili kwamba mtu toka anapotoka hajajua bado anakwenda kufanya nini msikitini. Hata inabidi kakaa mbele ya safu na jamaa wanaswali, takbira itafungwa imamu. Na ziko sababu nyingi sana mtu anapata ikiwa atafunga swala yake baada ya takbira ya imam, pale wanafuatia malaika wote waliomo msikitini moja kwa moja pale Allahu Akbar kwa mpango. Akichelewa mtu pale amezikosa sababu za kukaa na imam kwa takbira kuhirimia. Na shetani tazama anavyomchezea binadamu, anamfanya kwamba nia yake si barabara, kwa sababu kuna vitabu amesoma mtu ameambiwa lazima hii nia iwe makurunatan, imefungana pamoja, unatamka na moyo wako inakwenda sambamba, hali ya kuwa ufike sawa sawa. Lini atapata mtu mambo hayo? Ulimi na moyo kae sawa sawa. Ndio utaona mtu akasimama kwenye sala hajatosheka na matamshi mara ya kwanza, hajatosheka na matamshi mara ya pili, ananuia na kunuia tena. Shetani anamchezea na kumtia wasiwasi mpaka imamu anarukuu, hajanuia mtu bado, mpaka imamu anaitadil katika swala, samia Allahu liman hamida, mtu mwingine bado hajanuia, yumo tu kwenye usalli usalli, hajaipata swali, ana hakika kwamba hii, hana hakika kwamba hii ni swali au si. Nimesema usalli au usalli, anaanza tena upya usalli, alafu astaghfirullah, anaachia mikono, anafika mtu mpaka kufumba macho, anavizia mtakbira slow motion, usalli, ailete pole pole mpaka kesha abane kwa nguvu, hapa kwa nguvu, hiyo ndio kapata sawa sawa, hapati kitu. Shetani anaambia wewe ndiye wangu, nitakupata. Akifika imamu mpaka kwenye sijida, kujafunga swala bado, kwa sababu ya matamshi, shetani amemwokota mtu. Bila shaka shetani kamuokota mtu tena bila kiasi, itakuwa amesibu kwenye kile kiapo chake alichomwambia Mwenyezi Mungu, thumma laatiyannahum min baini aydihim, kisha mimi nitawaendea mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, na kuliani kwao, wa an shamailihim, na kusotoni kwao, wala tajidu aktharahum shakirin, hutawakuta wengi wenye kushukuru wewe. Nitawakalia mimi katika njia yao, la aqudanna lahum sirataka almustaqima, nitakwenda kukaa katika njia yako Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Na sirata almustaqima inakuja ndani ya sala, hapo ndo pana njia ya kuokoka mtu hapo. Maana kuna maneno ya ana kwa ana baina ya mja na Mola wake, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapo shetani anakaa kumharibia mtu ibada yake. Ingelikuwa angalau kile kitu chenyewe kimekuja kwa mtume kikalazimishwa matamshi yako yawe na hivi na hivi, angalau ilikuwa iko hoja kidogo, lakini kitu chenyewe hakikufundishwa, hakipo. Ukitaka kustaajabu zaidi, staajabia zaidi wanavyuoni kutegemewa kujibu masuala ya kidini, ustaajabie kushindania jambo hilo, hapo utastaajabu sana. Ukitaka kustaajabu, pastaajabie hapo sasa kwamba wanavyuoni wa kutegemewa kusawazisha mambo ya Waislamu yanawasumbua, wanataka kujua dini, ikawa mtu anashindania matamshi ndani ya ibada na kufika kumwambia Muislamu kama hukutamka basi wewe huna ibada. Amepata wapi mtu kauli hiyo kumwambia mtu kama hakutamka maneno na ibada? Aangalie vizuri mtu mwenye kufutu masala katika dini, kwa sababu mwenye kufutu masala katika dini anafuta kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Atasimama kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu, mtu aulizwe, hii umejibu kutokana na dalili gani? Ni kweli kabisa mtu hana ibada kama kutamka nia? Mbona Mtume Muhammad hakuja na mafunzo hayo? Watalaffudhu biha ghairu mashru'. Dalili ya kwamba hii nia ni fardhi Lazima ipite moyoni. Ni hadithi ya Saidina Umar ambayo tuliitaja kwa urefu wake hadithi ile tulipopita katika Riyadhus Salihina kwenye mlango ule wa ikhlasi wa ihdari niyya. Hapa kwa ufupi tukaitia innamal a'malu binniyat, hakika ya amal kukubaliwa kwake ni kutokana na nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kwa hakika kwa kila mtu atalipwa amali zake kwa namna gani amenuia moyoni, sio kwa namna gani ametamka mdomoni. Matamshi anaweza kutamka yoyote hapa, lakini moyoni ni siri baina ya mja na Mola wake, ndio wanaojuana. Siri kubwa pevu, hawezi kuitambua mwingine, ni mja tu, yeye mwenyewe anajijua. Bali linsanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu juu ya nafsi yake yeye anajijua vizuri alivyo, anayoyafanya, anayoyawaza, anayokusudia, anajua vizuri. Kakaa kwa nia gani, anasikiza kwa nia gani, anafanya kwa nia gani. Walau alqa maadhira, hata kama atajipa nyudhuri za kujidanganya uongo uongo, na Mola wake anamjua zaidi. Ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur, yeye Mola wake anajua khiana ya macho na yaliyofichwa kifuani, anayajua vizuri sana. Mwenyezi Mungu anapangalia hapo kifuani bwana, na sio mdomoni. Astaabike mtu bure kumpa habari imamu ya kwamba inna Allaha ma'a sabirina, Mwenyezi Mungu pamoja na wenye kusubiri, kwa hivyo ningoje na mimi vile vile usikimbie, na waitu usalli fardha kadha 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 kadha. Hii ni zogo la bure, unawataabisha wenye kuswali, unawachafulia ibada za watu bure. Jambo lile halikufunzwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume anasema idha ataitum salata, mnapokuja kwenye swala, fa alaikum bisakina wal waqar, jilazimisheni utulivu na ukimya, pole pole kabisa, njoo kwa heshima na adabu, usimtafiri mtu yoyote katika sala ya jamaa. Fama adraktum, kile ambacho mmekiwahi na imamu, fasallu, mtakiswali. Wama fatakum minhu faatimu, na kama kuna kitu kimekupoteeni kimekikosa, si mtatimiza baada ya imamu kutoa salamu. Kwani kuna ugomvi gani? Hata maharaka na kupiga makelele na vishindo, na kitu chenyewe hakikufunzwa na Muhammad. Hadithi hii kwa urefu wake kama nilivyosema, ameitaja Saidina Umar na tumeisoma katika mlango wa ikhlas wa ihdari nia kwa urefu wake. Imeendelea kwa man kanat hijratuhu, kama nakumbuka, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Ikiwa mtu amekusudia ndani ya moyo wake kule kuhama kwake ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndivyo atavyolipwa hijra yake, kwamba amefuata amri ya Mwenyezi Mungu na mtume. Na pengine anasema pale nanuia kuhiji, kutekeleza amri, pengine muongo, lakini Mungu anamjua. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha au imraa yankihuha, ikiwa ni hijra yake ni kwa sababu ya moyoni kuna vitu vimeganda vya siri, labda dunia ambayo yeye ataipata huko anakokwenda, labda kuna mwanamke atakumuoa hawezi kumpata mpaka amfuatie Madina, basi wakati huo tena fahijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijra yake atalipwa kwa hilo aloliendea, silo lile ambalo anatamka mdomoni au watu wanaliona mbele ya macho. Ziko ibada nyingine bwana ni siri kubwa kama hii ibada ya saumu. Hata kama watu watakuona umekaa na njaa, hawakujui kwa hakika nini umefanya, nini umesema, nini umetizama ambacho kinabatilisha funga. Akiingia mtu chooni, nafikiri wewe akipiga makata ya maji, akitoka nje akifuta mdomo barabara, utamjua kila kitu gani? Si utaona unaye pamoja kwenye saumu tu, lakini mwenyewe ndio unajijua. Kwa hivyo utaona pale hata kama katamka nini usiku mbele za watu, na waitu na waitu, sauma ghadi sauma ghadi, kumbe akikaa kondeni ana geloni yake ya maji mwenyewe. Anasema puuzi gani, taweza wapi mimi mambo hayo? Mwituni kule hamuoni mtu, anapiga jembe na geloni maji chini yake pale, anapiga maji yake. Akifika mjini kule anamjua. Na usiku amesema na waitu sauma ghadi, sawa na kama hiyo. Utagundua waziwazi kwamba hata akili haikubali, akili ya binadamu haikubali kwamba ikiwa wewe unagundua leo kwamba hivyo ndo dini yenyewe, basi Muhammad ushamfanya kuwa ni bakili, mchoyo, hakuwaambia watu mambo ya kutamka katika dini. Ama kama unafundisha watoto, naam, jaiz, inajuzu kumwambia mtoto sema hivi, sema hivi, sema hivi, ili apate kuondoka nayo yale mambo, akifika ukubwani aelewe nia ni kitu gani.
Lakini sio muradi kwamba matamshi ndio nia yenyewe au ndio ibada yenyewe. Alfardhu thani, fardhi ya pili katika fardhi za udhu, ghaslul wajhi, ni kukosha uso maratan wahida, hata kama ni mara moja itakuwa lazima imeondoka. Ama sunna ya Mtume imeonyesha mara tatu, ndo afdal, ndo bora zaidi. Lakini pengine maji ni kidogo mno, hayatotosha mara tatu tatu. Basi kama uso utaenea maji maeneo yake yote ya marefu na mapana, hata kama ni mara moja umekoshwa, ile fardhi kwa hakika inakuwa imeanguka. Ile nyongeza ya mara ya pili na mara ya tatu ndivyo kabisa ni katika sunna za Mtume kutawadha kwake, kama tutavyoona Mtume vipi katawadha. Ai, yani isalatul ma alayhi, ni kumimina maji juu yake uso, ndio kukosha. Kukosha sio kupaka, kukosha ni kumimina maji juu ya uso ukasugua, ndiyo maana ya kukosha hiyo. Lianna maana alghasl, kwa sababu maana ya kukosha alisala ni kule kumimina maji yakaturuzika kasa, na sio kuchukua kupaka paka hivi, kupaka mbali na kukosha mbali. Wa haddul wajhi, na mpaka wa uso, ili mtu iwe katawadha uso barabara. Min a'la tastihi aljabha, ni kuanzia sehemu ya juu ya bapa la uso, hapa nywele zilipomalizikia kuotea kichwani, ni katika sehemu ya juu ya bapa la uso, ila asfali lihyaini, mpaka kufikia chini ya taya mbili huko. Hiyo tula ndo urefu wake uso, juu kwenye mwanzo wa mato ya nywele bapa la uso mpaka kufikia katika taya mbili huko, huo ndo urefu wake uso. Nilimwona mtu Makkah al-Mukarrama atawadha, anapacha pacha usoni hapa tu basi, kwenye pua na macho ndo atapakashika kutawadha pale. Tukamwonea huruma, tukamwambia jamani, tukamfahamisha yule mtu ya anakosa, hawezi kusali yule, hajafika katika maeneo ya uso kuanzia a'la tastihi aljabha, wala hajafika katika muntaha lihiyataini, na wala hajenda katika upande wa uso katika shahmat al-udhni na mpaka shahmat al-udhni al-ukhra, hajafika katika mapana yake, anasugua mbele hapa. Ndipo nilipokuambia kwamba utaona tunazungumza kitu cha upuuzi kutawadha, lakini tukiingia katika namna ya kutawadha ile mipaka ya uso, mtu pengine ataanza kujinotice, no, kumbe mimi nilikuwa si swali. Wangapi wangapi utakuta wanasugua hapa mbele tu, kashika mtu kusugua mbele tu, hajafika katika mpaka wa uso katika marefu wala mapana. Basi wa haddul wajhi, na mpaka wa uso, min a'la tastihi aljabha, ni kuanzia sehemu ya juu ya bapa la uso, ila asfali lihiyaini, mpaka kufikia chini ya taya mbili, tulan, huo ndo urefu wake uso. Wa min shahmati ludhuni, na katika ncha ya sikio, ila shahmati ludhuni, mpaka ncha ya sikio la pili, ardhan, huo ndo upana wake uso. Sheti maeneo hayo yaingie maji barabara, ndipo mtu anakuwa katawadha uso. Alfardhu thalith, fardhi ya tatu ya kutawadha, ghaslu lyadaini ila almirfaqaini, ni kukosha mtu viganja vyake vya mikono viwili mpaka kufikia kwenye vifundo viwili vya mkono visugudi. Walmirfaq, na hili neno mirfaq huwa almifsalu alladhi baina aladudi wassaid, ni kiungo ambacho kimegawa, ni kiungo ambacho kimepambanua baina ya aladudi. Adudi ni sehemu hii hapa kwenye kijimbi, sehemu hapa kwenye kisugudi mpaka kwenye bega, hii katikati huitwa adudi. Ni sehemu ambayo inaosapoti mkono nguvu zote, ndo adudi. Wasaid, na saidi ni ile dhiraa yenyewe kuanzia kwenye kiwiko hapa mpaka kwenye sugudi, hii inaitwa said. Sasa kiungo kilichogawa baina ya adudi na saidi ni hii elbow. Kisugudi hapa ndio kilichogawa baina ya adudi na saidi. Hii lazima iwe ndani ya kutawadha hii. Kuna watu wengine hawafiki mpaka kuingia ndani, na kama atawadha pengine nyuma kuingia maji, amekosa, hakutawadha. Hii sehemu hii lazima iwe ndani. Mtume alikuwa anazungusha mkono sawa sawa akitawadha. Hii sehemu ya mirfaq iwe ndani, imetiwa ndani kutawadha hii, isiwe kama ndo mpaka tu kafika mtu mpaka hapa hakuitia ndani bado kutawadha.
Tayib, walmirfaq, na hii mirfaq huwa almifsalu alladhi baina aladudi, ni kiungo ambacho kimegawa baina ya adudi wasai. Wa yadkhulu almirfaqani, na moja kwa moja zinaingia mirfaq mbili, fi ma yajibu ghaslihi, katika sehemu ambazo ni lazima kuzikosha. Wa.